Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, janga la mabadiliko ya tabia nchi linazidi kuathiri mazingira ulimwenguni, huku athari hizo zikishuhudiwa nchini. Kiangazi cha muda mrefu kimeathiri wakulima wa kaunti ya Machakos, na kufuatia hali hiyo, kituo cha ulimwengu cha mabadiliko ya tabia nchi kwa ushirikiano na Wizara ya Kilimo kimeandaa warsha ya siku mbili ya kuhamasisha wadau jinsi ya kukabiliana na mabadiliko hayo.
Climate change is stealing the food off Africa's table. That was precisely the message I received last Sunday when I was welcomed by female smallholder farmers in Machakos County. The message was clear. Recovering from COVID, suffering from the consequences of the Ukraine war, which led to increased food prices. Now on top of that, we see the largest drought in 40 years in the Horn of Africa. Africa, the continent which contributed the least to the climate crisis, less than 3% of greenhouse gas emissions comes from Africa itself. But at the same time, it's suffering the brunt of the consequences. Drought here in the Horn of Africa, floods in other parts. 9 out of the 10 most climate vulnerable nations in the world are in Africa, and Kenya is one of them.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaingia madukani.
Na mtazamaji, taarifa